Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri, ikiwa tuko ndani ya mlango unaoelezea masala ya nguzo ama masala ya shurutu sala, sharti za swala. Tukaeleza katika darsa zilizopita kwamba sharti za swala ni 8. Ya kwanza ni kutahirika kutokamana na najasa, au ya kwanza ni kutahirika kutokamana na hadathi mbili ambayo ni hadathi ndogo na hadathi kubwa. Ya pili ni kutahirika kutokamana na najisi katika nguo na mahali pa kuswalia na mwili wako, na ya tatu ni kustiri tupi yako. Mwenye kitabu akiendelea anasema, arrabi'u istiqbalu alqibla, alkhamisu dukhulu alwaqti, wasadisu alilmu bifardiyatiha, wasabi'u alla ya'taqida fardan min furudhiha sunnah, athaminu ijtinabu mubtilatiha. Nguzo ya nne ama sharti ya nne katika shurutu sala ni kuelekea qibla. Yani unapotaka kuswali lazima uelekee qibla. Swala yako yote kutoka mwanzo mpaka mwisho huwa umeelekea upande wa alqibla ambayo ni alka'batul musharrafa. Fala tasihu salatu ghairi mustaqbil alqibla, haisihi swala ya mtu ambaye kwamba hakuelekea qibla, kwa sababu kuelekea qibla ni mojawapo ya shurutu sala, masharti ya swala, bali wengine umeiweka kwamba ni rukni katika arkanu sala. Na kuelekea qibla ni uelekee qibla imma biyaqinin au ghalabati dhannin, uelekee qibla hali ya kuwa wewe una uhakika na una yaqini kwamba ninapoelekea katika swala yangu ndipo qibla kilipo, yani ittijah alka'batul musharrafa au ittijah alka'bati almusharrafa, upande wa alkaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Muislamu yoyote popote alipo, imma uwe upande wa sharqi ya al-Kaaba au wa gharbi ya al-Kaaba, ama popote utakapokuwa upande wote, wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa basi elekezeni nyuso zenu upande wa al-Kaaba. Na al-maqsud bilwujuh ni as-sudur wal-qulub, maksudio ya nyuso zenu ni vifua vyenu. Mnapokuwa mnaswali mwelekeze vifua upande wa al-qibla, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia moyo wako unapoelekea na moyo wako unapolenga, ndiyo maksudio ya istiqbalul qibla. Hata unaposoma dua ya aliftitah, unaposema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Maksudio ya wajhia hapa ni qalbi ama sadri, nimeelekeza kifua changu ama nimeelekeza moyo wangu. Kwa hiyo maksudio ya kwamba uelekee qibla wakati unaposwali ama istiqbalul qibla, maksudio yake ni uelekeze kifua chako. Wanasema haidhuru manake uso wako kuelekea sehemu ambayo sio qibla.
Hata katika makruhati sala, unapoambiwa kwamba mambo fulani ambayo ni makruhu katika swala hutakaniwi kuyafanya, utaambiwa kwamba kuzungusha uso huku na kule ni katika makruhu ya swala. Kwa nini iwe ni makruhu ambapo wewe watakaniwa uelekee qibla? Hii inatufahamisha kwamba kuelekea qibla ni kwa kifua chako na kwa moyo wako, sio kwa uso. Ndio ikawa ukitoa uso upande ambao sio upande wa qibla, swala haiharibiki, lakini ni makruh. Pamoja na kwamba lazima uchunge usije ukaona kwamba kuelekeza uso nje ya qibla haiharibu swala, ukaanza kuzunguka zunguka huku na kule, fahamu utaingia katika jambo lingine ambalo kwamba litaharibu swala yako, nayo ni kama itakavyokuja katika mubtilatu sala wa thalathu harakatin mutawaliyat, haraka tatu zilizofuatana zinaharibu swala kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i. Kwa hiyo ikiwa uso hauharibu swala unapoelekeza kando na qibla, lakini ukipeleka uso mara tatu, haraka tatu mutawaliyat, swala itaharibika, si kwa kuelekeza uso nje ya qibla, bali itaharibika swala kwa kuwa umefanya haraka tatu zilizokuwa zimefuatana. Shahid ni istiqbalu alqibla, moja kati ya masharti ya swala ni kuelekea qibla. Na kuelekea qibla kama tulivyosema, imma biyaqinin au ghalabati dhann, imma kwa yaqini au kwa dhana ambayo kwamba iko takriban 75 nisba au 75%, kwamba mimi huku nilipoelekea japo sina uhakika, lakini 75% huku ndio qibla. Hiyo inakuja wakati inapokuwa uko katika safari mathalan, au uko sehemu ambayo kwamba hakuna Waislamu, hakuna misikiti, yani huna njia yoyote ya kujulia kwamba qibla iko upande gani. Sasa wewe utaingia katika mlango wa al-ijtihad. Al-ijtihad wanasema huwa badhlu al-majhud fi tahsil al-maqsud, ni ujitahidi kutafuta qibla wewe mwenyewe kwa kutumia mathalan jua au kwa kutumia mwezi au kwa kutumia chochote ambacho kwamba unaweza kutumia kama nyota, uweze kufahamu kwamba nikiwa nyumbani mimi nikiswali al-asri, nikiswali jua huwa liko upande fulani, ama nikiwa niko nyumbani nikiswali ishai nyota fulani huwa iko upande fulani, wa hakadha. Hayo ni mambo ambayo yatakusaidia wewe katika kujitahidi kuweza kujua qibla kiko upande gani. Hiyo ni sharti ya nne katika sharti za swala. Ikiwa wataka kuswali masharti yote umekamilisha, lakini qibla hujui, huwezi ukaswali ukaelekea sehemu ambayo kwamba sio qibla, swala yako haitoswihi. Alkhamisu dukhulu alwaqti, jambo la tano ni kuingia wakati. Ukitaka kuswali ni sharti iwe wakati wa swala umeingia, inapokuwa swala ni dhatu waqtin. Swala unaotaka kuiswali ikiwa ni swala ya wakati, lazima uhakikishe kwamba wakati wa swala hii umeingia, ndio swala yako iweze kusihi. Na tumetaja katika alhalaqatu sabiqa kwamba swala ni sampuli tatu: dhatu waqtin wa dhatu sababin wa an-naflu al-mutlaq. Swala ni sampuli tatu, ama kwa ufasaha zaidi ni kwamba swala ni sampuli mbili, al-mafrudh wal masnun. Kuna swala ya faradhi na kuna swala ya sunna. Swala ya faradhi ni dhatu waqt peke yake, hakuna swala ya faradhi ambayo kwamba haina wakati, kwa sababu swala za faradhi ni tano, kuanzia dhuhuri na alasri na maghrib na ishai na alfajr. Swala ya pili ni swala ya sunna. Swala ya sunna ndiyo yenye vifungu vitatu. Kuna swala ambayo kwamba ni ya wakati, na kuna swala ambayo ni ya sababu, na kuna swala ambayo ni an-naflul mutlaq. Kwa hiyo ikiwa waswali swala ya faradhi kwanza, lazima uhakikishe kwamba wakati wa swala ya faradhi umeingia. Vile vile swala ya sunna ambayo kwamba ni dhatu waqtin, swala ya sunna ambayo kwamba ni swala ya wakati, nayo vile vile uhakikishe kwamba na swali swala hii ya sunna ya wakati fulani, lakini wakati wenyewe tayari ushaingia. Ala sabili almithal, sahihi ni wakati wa dhuhuri. Wewe ukishakumaliza kuswali sunna ya kablia ya swala ya dhuhuri, useme nataka kuswali kabisa kablia ya al-asri, kwa sababu wakati wa alasiri nitakuwa niko kazini nimeshikika.
Nikija msikitini sitopata nafasi ya kuswali kablia. Kwa hiyo kablia ya alasri na iswali sasa hivi ya dhuhuri mapema, kwa sababu sasa nina wakati. Tusema la, swala yako ya kablia ya alasri itakuwa haikusihi, kwa sababu katika masharti ya swala kusihi ni dukhulul waqti, ni kuingia wakati, na wakati wa kablia ya alasri haujaingia, wa hakadha. Ama sasa hivi usimame baada ya kuswali ya dhuhuri useme nataka kuswali magharibi, wacha ni swali magharibi kabisa, kwa sababu wakati magharibi ukifika itakuwa mimi niko safarini, wacha ni swali magharibi kabisa, kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu ambao ujinga umetutawala zaidi kwa kutokutaka kujua yale ya muhimu katika dini yetu. Kuna baadhi ya Waislamu akijua yeye mimi leo nasafiri, sasa hivi asubuhi nasafiri, husimama mswalani kama ni mwanamke ama kama ni mwanamume, akaswali swala zote tano, akaanza kuswali asubuhi na adhuhuri na alasri na magharibi na isha, yuaziswali zote kwa mara moja pale wakati wa asubuhi. Akiambiwa yeye kunani hapa, mbona kuna swala ya tarawehe uswaliwa, waswali nini? Asema kwa sababu mimi ni msafiri, nataka kuingia safarini, sasa ndio naswali, kwa sababu wakati wa swala hizi itakuwa niko safarini, sitowahi kuziswali. Huu ni ujinga ambao umepundukia kiasi. Huu ni ujinga ambao kwamba umepita qimma katika ujinga. Kwanza, kitu ambacho kwamba lazima Muislamu afahamu ni kwamba Muislamu hujafaradhishiwa kitu ambacho kwamba hujakifikia. Muislamu hujafaradhishiwa kitu ambacho kwamba hujakifikia, isipokuwa swala ambazo kwamba zimewekwa kwamba zachanganywa kwa pamoja, hizo ndio unaweza kuziswali kabla ya wakati, kama ambavyo unaweza kuziswali baada ya wakati, imma kwa takdim, imma kwa taakhir. Lakini swala yoyote ambayo kwamba haichanganywi na mwenzake, basi wewe hujafaradhishiwa kuiswali swala kama hiyo, kama tulivyotaja mfano wa maghrib. Sasa hii useme nitakuswali magharibi kwa sababu pengine leo naweza kufa, so wacha niswali magharibi kabisa ili nikifa niwe nishaswali magharibi. Ehe, kama itakuwa wewe waogopa usife kabla magharibi hujaswali, na hiyo magharibi ya kesho na magharibi ya wiki ijayo na isha ya mwezi ujao na isha ya miezi 10 na miaka 10 inayokuja, umwachia nani? Maadamu wewe waogopa magharibi ya leo isiingie au magharibi ya leo usije ukafa kabla hujaiswali, basi na zingine vile vile utakao uziswali. Kwa hiyo wakati ambao haujafika ama fardhi yoyote ambayo kwamba haijakufikia wakati wake, basi kwako huwa si lazima, isipokuwa kwa hali ya istithna, zile swala ambazo kwamba huchanganywa kwa sababu ya dharura na ruhusa iliyoko katika Uislamu. Sahihi ya dhuhuri, kama wewe uko safarini wataka kuswali adhuhuri, ufanye jamu taqdim, utangulize. Unaweza kuswali alasri pamoja na dhuhuri, pamoja na kuwa alasri haijafika wakati wake, wa hakadha. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kinazungumziwa hapa katika shurutu sala ni dukhulul waqt, wakati wa swala uingie, ndio swala yako iweze kusuhi. Huwezi kuswali swala yote ambayo kwamba wakati wake haujaingia, kama tulivyopiga mfano saa hii wataka kuswali kablia ya al-asri, hakuna, haitosihi, itakuwa tu ni an-naflul mutlaq, sunna ambayo kwamba ni ya kujitolea. Saa hii usimame useme unataka kuswali isha ya leo kwa sababu isha nitakuwa safarini, swala ile haitosihi vile vile kwa sababu wakati wake haujaingia. Asadisu alilmu bifardhiyatiha, sharti ya sita katika masharti ya swala ni kujua ufaradhi wa ile swala unaoiswali. Mathalan sahihi tutakuswali salatu dhuhuri insha Allah, lazima katika akili yako ujue kwamba swala ile ya dhuhuri unaoiswali sahihi kwamba yenyewe ni faradhi. Usipojua kwamba ni faradhi, mathalan ukawa wewe waja tu kwa sababu umesikia katika Uislamu kuna swala tano, lakini ukija kuswalia dhuhuri wewe wajua hii ya dhuhuri haiko katika swala tano, hii ya dhuhuri ni swala ya sunna tu, kwa sababu ni vizuri kuswali katikati ya mchana. Lakini kwamba wewe wajua kuwa salatu dhuhuri ni faradhi, wewe hujui, wajua tu kwamba swala ya dhuhuri ni sunna, ama swala nyingine yote ya faradhi ukaiona kwamba hii ni sunna, itakuwa umekosa sharti ya swala, wabitali swala yako haitokuwa ni yenye kusihi, itakuwa umefanya kazi ya bure. Na sharti ya saba anasema alla ya'taqida fardan min furudhiha sunna, Asiitakidi mwenye kuswali faradhi moja katika fardhi za swala ile ambayo kwamba anaiswali akaitakidi kwamba fardhi fulani ni sunna. Tulitaja katika darsa iliyopita kwamba arkanu salati 17, nguzo za swala ni nguzo 17 ambazo kwamba lazima zipatikaniwe ili swala iweze kukamilika. Sasa katika hizo nguzo 17 ushike nguzo moja useme hey, hii nguzo fulani hii, mathalan kusoma atahiyatu katika swala ya raka 4, atahiyatu ya mwisho vile vile ni sunna kama atahiyatu ya kwanza. Utaje hasa, manake uitakidi fardhi fulani kwamba fardhi fulani katika fardhi za swala hii ni sunna, swala yako haitosihi, itakuwa imeharibika. Kinyume na kwamba wewe una shaka ama waitakidi kwamba ndani ya nguzo 17 kuna nguzo moja ambayo kwamba ni sunna, lakini usiainishe, usitaje kwamba ni nguzo fulani, wala isiingie katika moyo wako kwamba nguzo fulani bidhat hii ndiyo sunna, hapo haitokuwa na matatizo. Lakini tatizo linakuja pale unapoitakidi kwamba nguzo fulani, mathalan useme mimi naswali hii swala ya dhuhuri na najua nguzo zake ni 17, lakini itikadi yangu nguzo za swala ambazo kwamba lazima zipatikaniwe ni 16, lakini suratul Fatiha kusoma ndani ya swala si fardhi. Swala yako haitosihi kwa sababu umeainisha fardhi fulani ambayo kwamba umeitakidi kuwa fardhi hiyo ni sunna. Kinyume na tulivyotaja mwanzo kwamba ikiwa utaitakidi ndani ya nguzo 17 kuna nguzo moja ambayo kwamba ni sunna bila ya kuainisha, hiyo wanasema wanazuoni haidhuru. Kwa hiyo sharti ya saba katika masharti ya swala ni alla ya'taqida fardan min furudhiha sunna, usitakidi fardhi moja katika fardhi za swala kwamba fardhi fulani ni sunna. Athaminu, sharti ya nane ambayo kwamba ndio ya mwisho ni ijtinabu mubtilatiha, ni kujiepusha kutokamana na mambo ambayo yanaharibu swala. Swala ina mambo ambayo yanaharibu, na mubtilatu salat ni nyingi, takriban 10 na zaidi, kwa ikhtilafu ya wanazuoni kiasi walivyotofautiana katika kuzitaja. Lako wewe kama Muislamu ni uende utafute yale mubtilatu sala, na katika sehemu za kutafuta mubtilatu sala ni hapa katika kikao hiki ambacho kwamba kinaendelea. Lako la zaidi ni uhudhurie mapema uweze kujua ni yapi yale ambayo kwamba ya lazima ambayo Muislamu analazimika kuyajua, kwa sababu katika masharti ya swala ambayo kwamba ni manane, moja katika masharti manane ni ijtinabu mubtilatiha, ni kujiepusha na mubtilatu sala, yale mambo ambayo kwamba yanaharibu swala, na ni mengi sana, tutayataja inshallah yanapofika katika mlango wake. Lakini miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaharibu swala ni kuzungumza, ni kula, ni kufanya haraka nyingi kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu. Ukiingia katika swala, wewe ukiwa kabla hujaingia katika swala, hujaanza swala, huwa umetulia, hakuna mahali ambayo kwamba ya kuwasha wala hakuna mahali ambayo kwamba ya kuuma. Lakini mwanzo wa kupiga takbiratul ihram, Allahu akbar, mkono hujakaa vizuri, utasikia shavu limeanza kuwasha, waanza kujikuna, na kujikuna huna kiasi, kwa sababu hujui kwamba kuchezesha haraka nyingi ni katika yale yanayoharibu swala. Bali wengine hata miguu pia huwawasha, yuainama kujikuna mguu. Wengine utasikia migongo ya wawasha, yuajikuna mgongo. Si mgongo wa kuwasha wala si mashavu hukuwasha ya Muslim, ni sheitani hukutia wasiwasi katika swala yako ili swala iharibike. Na inapokuwa wewe hujui kwamba kuchezesha haraka nyingi katika swala ni huharibu swala, basi wewe huwa hata habari huna, wajikuna hapa kabla hapa haijamalizika, na kwengine kwa kuwasha kabla hapa hakujaisha, kichwa kimeanza kuwasha, wa hakadha. Hizi ndizo hali zilizoko kwa Waislamu. Lakini ukiingia katika swala, ingia ukiwa uko manake ala basira wa ala daw, na ukiwa na hamu kwamba hii ni mawasiliano yangu mimi na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo niyafanye akiwa katika hali nzuri. Utulie kama namna ambao unahitajika kutulia. Mahali kukikuwasha, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu hapakuwashi, ni sheitani amekaa ataka wewe uharibu swala yako.
Ukisikia washwasha zingine zimeanza kuja, asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, rakiz katika swala yako na swala iendelee. Ashahid, haya ni masharti manane ambayo kwamba ni masharti ya swala ambayo tumeyataja katika mlango huu. La kwanza ni kuepukana na hadathi ndogo na hadathi kubwa, lazima utawadhe, na kama una janaba lazima uoge. Ya pili ni uepukane na najisi katika mwili wako, katika nguo yako, katika mahali pako unaposwalia. Ya tatu ni ustiri tupi yako, tulieleza sampuli za tupu na ahkamu zake. Ya nne ni kuelekea qibla, na ya tano ni kuingia wakati wa swala unaotaka kuiswali kama ya faradhi ama sunna ambayo kwamba ni ya wakati. Ya sita ni kujua ufaradhi wa ile swala ambayo kwamba unataka kuswali, na ya saba ni usiitakidi fardhi moja katika fardhi za swala kwamba hii ni sunna, na ya nane na ya mwisho ni kuepukana na mambo ambayo yanaharibu swala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.